Na mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kutazama runinga ya KTN News. Tukiendelea na taarifa zetu, tangu mwaka 1988 mataifa duniani yameadhimisha siku ya kupambana na ukimwi duniani. Lakini siku za hivi majuzi, kaunti za Bungoma na Kakamega zimenakili idadi kubwa ya maambukizi mapya ya HIV kila mwaka. Sababu ni ipi? Mwanahabari wetu Mark Namaswa alizuru maeneo hayo na hii hapa taarifa yake.
Katika kaunti ya Bungoma, biashara ya kuuza ngono imeshamiri kwa miaka kwenye barabara ya Nairobi, Malaba, Kampala. Tukiwa mjini Bungoma, tunakutana na mojawapo ya wauza ngono kwenye mkahawa mmoja.
Mimi ni muuza ngono, ama huwa tunasema saa zingine ni female sex worker.
Waendesha malori ya masafa marefu wamekuwa wateja wa kutegemewa kwa muda.
Wanaangalianga hizi age ndogo ndogo kama kwa club. Anamchukua, anamwambia, "Twende, takupea 5,000."
Mwingine anakulazimisha ufanye mapenzi na yeye bila mpira, kwa sababu sasa mko kwa room na mko watu wawili.
Ukiprotect hautaambukiza magonjwa, ama for example if you are already infected huta reinfect mwingine.
Takwimu za Baraza la Kukabiliana na Ukimwi nchini NAC kabla ya miaka 2013 na 2014 zilinakili maambukizi mapya kila mwaka yakiwa chini ya watu 100. Kuanzia mwaka 2015 wakati utafiti wa punde zaidi ulipofanywa, idadi hii ikawa maambukizi mapya zaidi ya 1100, ongezeko la asilimia 1000.
It's alarming because it's an infectious disease.
Iwapo tutalaumu waendesha malori, ni kipi kilichobadilika? Matrela haya yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 30, kasi ya maambukizi ikikosa kubadilika.
The major stopover of these trucks was in Malaba, Malaba border. Bukembe is a new center for trucks. If you go there at night, you're going to realize there's a lot of activity among the truck drivers and these commercial sex workers.
Mara nyingi huwa hawajitokezi hadharani, lakini katika kuling'amua fumbo la kwa nini kuna maambukizi ya juu ya virusi vya HIV, tunazungumza na wanaume ambao huwa wanafanya ngono na wanaume wenzao. Idadi ya wanaume wanaofanya ngono na wenzao si bayana, japo tafiti kadhaa zaashiria ngono ya aina hii ina hatari kubwa zaidi ya maambukizi ya HIV kuliko ile ya wake kwa waume.
Kwa society sasa, kama sisi huku hivi nyumbani hawajajua, kwa sababu najua ni bado stigma iko, lakini sasa tunajaribu kwa kuwatoa kwa hiyo stigma ya unamwambia huyu mtu amezaliwa hivi.
Upande mwingine unakisia kuwa huenda ongezeko la taasisi za elimu ya juu limeleta idadi kubwa ya vijana ambao huenda msukumo wa hali ngumu kiuchumi au ujana wao umechochea kushiriki ngono na kuchangia ongezeko la maambukizi maeneo haya. Hata hivyo, changamoto zipo.
Wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, huwa tunapitia hiyo stigma na tunahimizana kuovercome hiyo stigma.
Kaunti ya Kakamega pia imerekodi ongezeko la visa vipya vya maambukizi ya virusi vya HIV. Tunazungumza na baadhi ya washikadau kutueleza ni yapi wanadhani yamechangia katika hali hii ya mambo.
We actually had 6,123 new cases of HIV. We have a few factors that are contributing to that. The main one being that we have actually increased our coverage of testing.
Matumizi ya madawa ya kulevya, unyanyapaa, biashara ya ngono na ujio wa taasisi za elimu ya juu vimeangaziwa kuwa huenda ni vichocheo vya ongezeko hili.
With the MMUST, Masinde Muliro and Sigalagala being upgraded to a national school, the influx has gone up. And these are still the young age that are very active in sex, and that is also contributing to our high numbers.
Living positive, it is not something that somebody wishes to. The drug burden, even if somebody gets to be positive out of the social life, it is something that somebody shouldn't be stigmatized.
We actually make a tree of the number of partners this particular client has. And from that, we privately follow up the partners that have been listed by this individual that turned positive. And through that, we have been able to identify so many clients.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, matumaini ya wadau kwenye vita hivi ni kuwa ukimwi utakabiliwa hatua baada ya nyingine. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, 51% ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yameonekana kuwa miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 15 na 24, huku kaunti za Homa Bay, Siaya, Kisumu na Migori zikiendelea kuongoza kwa maambukizi hayo kwa mujibu wa ripoti ya kitaifa ya kuangazia maambukizi ya HIV mwaka 2016. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alikuwa katika kaunti ya Kisumu ambapo alizungumza na baadhi ya vijana ambao wanatumia dawa za kujikinga dhidi ya kupata virusi vya ukimwi, pre-exposure prophylaxis, ukipenda PrEP, huku wataalam wakielezea hofu yao kwamba baadhi ya watu wanatumia dawa hiyo pasi na kuzingatia masharti na kanuni zinazoizingira.
Hapa ndiko alikozaliwa na kulewa Achieng, ambalo sio jina lake kamili. Mambo yalianza kumwendea mrama baada ya marehemu mamake kuaga dunia na kumwacha akiwa na umri wa miaka 16 peke yake. Suluhu likawa ni kuolewa kwenye ndoa ambayo haikudumu, japo alifanikiwa na watoto wawili. Kitega uchumi chake sasa ni ukahaba. Achieng mwenye umri wa miaka 27 anasimulia safari yake na dawa ya kuzuia maambukizi ya ukimwi almaarufu kama pre-exposure prophylaxis, ukipenda PrEP.
Started sex work in 2010, way back. Being that I started sex work, I saw that my life was like in jeopardy na singeweza kurisk. So there was a time in 2014 when I heard there was this drug called PrEP at LVCT Tivoli. That was the first time I heard of this PrEP. But the initial name at the bottle was Truvada. And I decided to give it a try because I thought it could help me as I do my job. There were some tests that were supposed to be done. And these tests were done and I was disqualified because I couldn't start it immediately because I had hepatitis B.
Akawekwa kwenye matibabu kwa mwaka mzima, ndiposa akapata kibali cha dawa hiyo anayoinywa kila siku. Leo hii hachagui wala kubagua anayetaka kushiriki naye mahaba.
Aside from PrEP, it's good to use condom in combination of PrEP for you to prevent all these opportunistic diseases like STIs, STDs.
Jen naye alizaliwa na virusi vya ukimwi miaka 20 iliyopita kabla ya mamake kuaga dunia. Shangazio alimficha kuhusiana na hali yake hadi magonjwa kama vile kifua kikuu yalipoanza kumsuasua akiwa shuleni, ambapo alipimwa akagundua alikuwa na virusi vya ukimwi.
Kama ningevaa shati ya one of my cousin ama hata saa, mtu alikuwa ananiambia, mtu yani auntie yangu alikuwa anaambia huyo nini my cousin, hapana, hufai kuvaa, huyo atakufanya nini, atakupea virusi. Kama plate nilikuwa nimepewa kikombe yangu, sahani yangu, kijiko yangu.
Jen alikuwa amekata shauri ya kusonga mbele na maisha. Yeye ni mwenyekiti wa kundi la vijana wanaotoa mafunzo kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Kisumu. Mchumba wake ambaye amekuwa nguzo yake baada ya jamaa zake kumtelekeza, hata hivyo hana virusi vya ukimwi.
Nikimeza ARVs zangu vizuri, viral load yangu iwe sawa, na yeye ameze PrEP yake, tuko sawa.
James, mwanamume anayeshiriki tendo la ngono na wanaume wenzake, alipata virusi vya ukimwi miaka miwili iliyopita akiwa kidato cha tatu mjini Mombasa. Kilichoanza kama urafiki na mwenzake aliyefahamika kama Mohamed kiligeuka na kuwa penzi hatari.
Na wale ambao wako positive, to maintain kumeza dawa, cause hiyo dawa ndio sawa ya maisha yako sasa hivi ambao unaangalia hapo mbeleni.
Dawa ya pre-exposure prophylaxis huwa kwa aina mbili, yani ile ya kumeza kila siku alimradi mtu yuko kwenye hatari ya kuambukizwa virusi hivyo au PrEP, na kuna ile ya kumeza kwenye kipindi cha saa 72 wakati mwathiriwa anapokuwa kwenye hatari ya kuambukizwa virusi hivyo, yani PEP. Wataalamu wanasema kwamba PrEP itafanya kazi kikamilifu iwapo itamezwa siku 7 kabla ya kushiriki tendo la ngono na mtu anayeishi na virusi vya ukimwi au usiyemjua hali yake ya HIV.
We need array of biomedical interventions. For boys, we are talking about circumcision, whose effectiveness is long-term. We are talking about being on treatment if you're positive. And those who particularly are considered to be most at risk, then the additional interventions, and that includes PrEP.
Kenya inapojiunga na mataifa mengine kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, mada kuu ikiwa ni Step Up for HIV Prevention Youth na Plan. Idadi kubwa ya wanarika walio kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya ukimwi watalazimika kuwa ange kuhusiana na manufaa ya PrEP. Cecilia Wakesho, KTN News kutoka kaunti ya Kisumu.
Na umbali wa hospitali za kujifungulia kwa kina mama wajawazito katika kaunti ya Turkana ndicho chanzo cha wengi kufariki wakijifungua kwa kukosa kufika katika zahanati ama hospitali hizo. Lakini katika eneo la Lobei, kaunti ya Turkana, idadi ya kina mama ambao wanajifungua hospitalini sasa imeongezeka maradufu baada ya wenyeji kujenga manyata za kuishi akina mama wajawazito ili wawe karibu na hospitali.
Jua huchomoza na kuwapata tayari wenyeji wa kaunti ya Turkana wameshaanza shughuli zao, lakini pia ni wakati ambapo Catherine Lesinya anajitayarisha kwenda hospitalini kujifungua. Ijapokuwa anafaa kujifungua wiki 3 kutoka sasa, imembidi kuanza kufunganya virago, ila mwendo wake haumfikishi hospitalini kwenyewe, bali katika manyata hii karibu na hospitali. Baada ya muda mfupi, daktari anawasili na kumpima mtoto na mama kujua hali yao. Hapa ndipo atakapoishi hadi wakati wake wa kujifungua. Hii ni moja ya manyata 5 zinazozingira hospitali hii ya wilaya Lobei katika kaunti ya Turkana. Madhumuni ya wenyeji kuzijenga hapa ni kufanya kuwa rahisi kwa kina mama wanaotaka kujifungua kufika hospitalini. Hii ni baada ya kubainika kwamba umbali wa hospitali na nyumbani umesababisha vifo vya kina mama wanaochukua muda mrefu kufika hospitalini, hasa wanapohisi uchungu wa kuzaa. Sasa wanawake wajawazito walioko karibu na kuzaa huja hapa na kusubiri siku.
When I came, I have managed to get about 20 to 25 mothers who have delivered in that maternity shelter, which was constructed by the CHVs themselves with their own resources.
Na daktari ambaye yuko pua na mdomo na hapa anaweza kuja kumwangalia mama na kuona iwapo ana mahitaji ya dharura.
Most of the mothers you see coming to these maternal shelters are actually mothers that are almost 2 to 3 weeks due, and they feel that the distance would hinder them from quick access to skilled delivery.
Wakati wa kujifungua unapofika, mzazi huhamishwa hadi hospitalini.
At one particular time, we have 2 to 3 mothers in the maternal shelter. We actually have them coming in, staying in.
Ni hatua ilianzishwa na wenyeji ambao ni wahudumu wa kujitolea pamoja na maafisa wa shirika la World Vision, vile vile serikali ya kaunti ya Turkana. Hali iliyopunguza pakubwa idadi ya kina mama wanaojifungua majumbani na hususan kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Since the emergence of this maternity shelter, it has managed for us to increase the number of deliveries in this facility, because there before mothers were delivering in the village and when you ask them, they say that it's very far, they cannot come on foot.
Nyumaye ilikuwa watu wakizaa huko, mtu anaenda pamoja na mtoto. Sasa kwa upande ya siku hizi watu wameendelea kuja kwa hospitali kwa sababu mtu akikuja hapa hata kama damu hakuna, wanaweka maji kwa mwili, wanapatiwa dawa.
Tukiona mama ako na abdomen pain, huo tunarefer hapa kwa hii nyumba hii. Tukiona kama ako na severe headache, huo tunarefer hapa kama ako pregnant.
Ni jambo lililowafanya wengi wake kwa waume kufahamu umuhimu wa hospitali kwa kina mama na watoto wadogo. Linus Litahu ni mmoja wa walioelimishwa umuhimu wa kuamua kumleta Catherine katika muda unaofaa. Anafahamu fika umuhimu wa mke wake kujifungua hospitalini.
Hapa awali sisi hatukuwa tunajua hospitali ni nini. Hatukuwa tunajua wamama huwa wanaenda kujifungulia kwa hospitali. Lakini wakati hao ma CHV Walianza kuingia vijijini huko. Waliweza kuchanua sisi wazee wa raia.
Jamii sasa ina matarajio ya kujenga manyata zaidi kando kando mwa zahanati nyinginezo kuokoa maisha kina mama wengi zaidi na watoto wanaozaliwa. Agnes Penda, KTN News.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Mirindimo, naibu wa Rais William Ruto ameonyesha kwamba yuko katika miziki ya Injili. Naye Rais Uhuru Kenyatta alipata kigugumizi kidogo wakati akila kiapo. Si hayo tu, kiongozi wa NASA Raila Odinga amesisitiza kwamba siku ya kuapishwa ingalipo. Mwanahabari ambaye pia vilevile ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anakupa vituko vya wiki.
Baada ya tafrani ya fujo za siasa nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alipata kibali cha kuongoza Kenya kwa muhula mwingine. Lakini kuna mambo yaliyomwendea segemnege wakati wa kiapo, ila alilazimika kuwa mtiifu.
And the laws of Kenya, and the laws of Kenya,
Sorry.
and the laws of Kenya, without fear,
And the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
favor, affection, or ill will.
Ndipo nimesikia asubuhi ya leo mkiimba, si uchawi, ni maombi.
Naibu wake Nabii William Ruto alikuwa mchache wa hoja siku hiyo, japo mwingi wa Roho Mtakatifu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu.
Sali na mimi nitawaongoza kwa Kizungu, alafu Kiswahili ndugu yangu hapa pastor ataendelea.
Katika mazingira kama haya watu humtanguliza mbele Mwenyezi Mungu.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread.
Hata hivyo, japokuwa wageni kutoka mbali na karibu walikuwa uwanjani, kuna baadhi waliokuwa na hamu sana kufika ndani, lakini polisi wakasambaratisha azma hiyo. Vivyo hivyo, mkutano wa NASA ulitakiwa kufanyika Jacaranda, Nairobi, lakini polisi wakazima juhudi za Raila Odinga kusema na wafuasi wake. Hata hivyo, ujumbe ulimtoka.
Tuliambia nyinyi ya kwamba wakiapisha, si tulisema namna hiyo, namna hiyo. Nataka mwelewe kwa makini kabisa. Nyinyi mnajua Raila Odinga si muoga. Nafikiri mimi naweza kuwa muoga? Naweza kuwa muoga?
Kutokana na taksiri iliyokuwepo, ghasia ziliibuka, wafuasi wa NASA wakiteta sihaba.
Man, I got to wash my car. So when I come to my favorite spot to wash my car, why do I have to be tear gassed? I mean, this is absolute crap. We guys got to move. That's it. My name, John Ouma. Yeah. Namanasa supporter. You got that? Yeah.
Tukiwa bado katika masuala ya kura, bwana huyu ana watoto 11, lakini si dhambi kwa Waduruma kupata watoto zaidi.
Sisi kama kabila si Waduruma tuko wachache, ndio maana huwa tunazaa, hatuna kiwango, hatujaweka kiwango. Tumeona hata mashamba bado ni msitu, na tunataka at least wawe wengi, tuwe na population nyingi, ili hata kama ni kupiga kura nasi tunaweza kubadilisha kitu. Najua tuko kidogo, hata tukisema tukichangia kitu hakisikiki kwa sababu tuko jamii ndogo Waduruma.
Unapokula vitu vyako kwa raha zako, mara nyingi huoni hatari hata inapokodolea macho. Tumalize na gumzo ya Murang'a. Wawakilishi wa wodi walikuwa wanasema lugha tofauti. Kuu zaidi, wanamtaka katibu wa kaunti kuondoka afisini haraka iwezekanavyo. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Haya mtazamaji, mambo yako hivyo basi, nakomea hapa mtazamaji kwa taarifa za Mbiu Wikendi kwa leo. Namuona mwenzangu Mwalimu Frank Otieno upande wa pili wa studio yuko tayari kwa sababu ya kipindi cha Dau la Elimu, na hii leo anazungumzia ufundishaji wa lugha ya Kiswahili na wageni wake.